Leo tumekuja na jambo moja kubwa ambalo tunaenda kuelezea siku ya uanuai wa utamaduni duniani. Hii ni siku ambayo inaadhimishwa kila tarehe 21 ya mwezi Mei. Ni siku ambayo ilianza kuadhimishwa tangu mwaka 2001 wakati ambapo Umoja wa Mataifa ulitamka kuwa siku hii iwe siku ya utamaduni, ya uanuai wa utamaduni duniani. Kwa hivyo toka siku hiyo kila mwaka ifikapo tarehe 21 mwezi Mei, basi dunia nzima inaadhimisha siku hiyo. Katika dunia tuna tamaduni mbalimbali. Sasa hizi tamaduni mbalimbali zinapokaa pamoja ndio tunasema sasa uanuai wa utamaduni. Mathalani kama sisi hapa Tanzania tuna uanuai wa utamaduni kutokana na jamii mbalimbali ambazo zimeingia katika nchi yetu. Kwa mfano leo hii tuna tamaduni za watu wa Kichina, tuna tamaduni za watu kutoka Ulaya, tuna tamaduni za watu kutoka Uarabuni, lakini pia tuna tamaduni za jamii nyingine zilizoko hapa Afrika. Lakini pia hata katika nchi yetu tunasema kwamba kuna uanuai wa utamaduni kwa sababu tuna jamii au makabila zaidi ya 120. Kwa hiyo haya yote kila moja ina kwa namna fulani ina utamaduni wake, japo tukijumlisha hizi zote kwa pamoja ndio tunapata utamaduni wa taifa. Kwa hiyo utamaduni wetu wa taifa unajumuisha tamaduni anuai za jamii zilizopo katika nchi yetu. Kwa mwaka huu wizara kupitia programu ya urithi wa ukombozi ambayo iko chini ya wizara imeandaa kongamano la urithi wa ukombozi. Kongamano hili linalenga kujadili kwa kina mchango wa Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika. Kwa hiyo na kongamano hili linaenda kwa kauli mbiu inayosema programu inasema urithi wa ukombozi, fahari ya Afrika. Hiyo ndio kauli mbiu ya kongamano hilo. Kwa hiyo katika kongamano hili itakuwa ni fursa muhimu ambayo italeta pamoja wanazuoni, wanahistoria, wadau wote wa mambo ya utamaduni, historia, ili kuweza kujadili kuona mustakabali wa harakati hizi kuendelea kuhifadhiwa. Lakini vile vile kongamano hili litahusisha pia baadhi ya wakongwe ambao waliweza kushuhudia mapambano haya yakifanyika. Kwa hiyo nao wataweza kutoa ushuhuda, kutoa maelezo ili kuleta ile picha halisi ya nini ambacho kimefanyika katika kukomboa bara hili, na hasa tukizingatia kwamba kizazi chetu cha sasa, vijana wengi hawafahamu kuhusu harakati hizo zilizofanyika. Mapambano yalifanyika, tulipata ushindi, Afrika ikawa huru, lakini sasa ili tuweze kuendelea sasa tunatakiwa tufanye mapambano ya kuikomboa Afrika kiuchumi. Na uhuru wa kiuchumi utakuja kutokana na namna tunavyofahamu historia yetu na kuendeleza yale mazuri ambayo yalifanywa na waasisi wetu. Kwa sasa tuna changamoto kubwa, na hasa ndio changamoto ambayo iko kwenye sekta ya utamaduni, kwamba vijana wengi wameacha yale mambo ambayo yalikuwa ni ya kiasili na ya kiutamaduni, na hii kwa kiasi kikubwa imetokana na mfumo wa maisha tunaoishi, lakini pia nguvu za utandawazi. Vijana wameanza kujifunza mambo mengi kutoka kwenye mataifa mengine, na pia kumekuwa na hiyo dhana potofu kwamba baadhi ya vijana wanadhani kwamba mtu anayejihusisha na mambo ya kiutamaduni ni mtu fulani ambaye ni mshamba au amepitwa na wakati. Kwa hiyo hii dhana isipobadilika bado tutapata changamoto. Sasa wizara inafanya mikakati kuhakikisha kwamba tunajaribu kuibua upya utamaduni wetu. Kwa hiyo wizara inaanza kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli kama za matamasha. Tunapoadhimisha matamasha mbalimbali kama haya ya Serengeti iliyopita siku si nyingi, ni matamasha ambayo yanaleta pamoja zile shughuli za kiutamaduni. Kwa hiyo kupitia kufanya haya matamasha, maana yake ni kwamba lazima wale wanaoshiriki kwenye matamasha yale wanapata fursa ya kupata uzoefu. Lakini tunapofanya matamasha haya tunafanya kurithisha kwamba kile kinachofanyika vijana nao wanajifunza, wenzao wanafanya nini. Kwa hiyo Tutakapoendelea kudumisha hizi shughuli kwa kufanya matamasha ambayo yanagusa zile shughuli za kiutamaduni, itaweza pia kuleta mvuto na hamasa kwa jamii, kwa sababu kitu kinapokuwa kinatangazwa na kinafanyika mara kwa mara kitaleta mvuto na hatimaye jamii inaweza kwenda. Kwa hiyo mkakati mkubwa sasa ni kuhakikisha kwamba shughuli hizi za kiutamaduni zinafanyika mara kwa mara na tunashirikiana na maafisa utamaduni kutoka katika mikoa na wilaya zote hapa nchini kuhakikisha kwamba wao wanakuwa kama kioo kule kuweza kuendeleza hizi shughuli. Na niseme tu kwamba wizara na idara tuna ndoto kubwa ya kujaribu kuona kwamba ili swala la utamaduni linapata mashiko na kunakuwa na vinyang'anyiro kama tunavyozungumzia labda swala la michezo. Ifike mahali tuanze kuwa na mashindano ya ngoma au mashindano ya kupika vyakula vya asili kuanzia ngazi ya kijiji, wilaya, mkoa na hata kufikia tupate mshindi wa kitaifa. Kwa hiyo tuna maono hayo ya kuona kwamba utamaduni huu uibuliwe katika ngazi mbalimbali, lakini pia tuna mikakati ya kuona kwamba mambo ya utamaduni yanazingatiwa pia katika taasisi za elimu, katika shule za awali, watu waanze kufundishwa mambo mbalimbali na kushiriki shughuli za utamaduni ili watakapokuwa wakubwa ambao ndio watakuwa vijana wakati huo, basi waweze kujivunia utamaduni.
Maadhimisho ya hiyo anwani ya utamaduni, utuambie labda yatafanyika wapi, lakini ni kitu gani kipya kama wizara kimekuja nacho kwa ajili ya kuchochea sasa hizi tamaduni za kwetu ziweze kuendelea. Yaani kitu gani kipya leo wizara mmekuja nacho katika maadhimisho haya ya utamaduni?
Yatafanyika Dar es Salaam katika makumbusho ya taifa, katika viunga vya makumbusho ya taifa pale mtaa wa Shaban Robert. Na katika maadhimisho haya kama nilivyoeleza hapo awali, tutakuwa na kongamano maalumu ambalo litajadili mchango wa Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika. Na kongamano hili lina kauli mbiu ambayo inasema urithi wa ukombozi, fahari ya Afrika. Programu hii itakuwa ni makao makuu ya ukombozi wa Afrika. Kwa hiyo tutakuwa hapo baadaye na kituo kitakachojengwa cha kitaifa cha ukombozi, lakini pia kituo cha kikanda. Maanake nchi zote za Afrika watakuwa na sehemu ambapo historia ya ukombozi wao pamoja na vitu mbalimbali vilivyohusika katika ukombozi vitahifadhiwa, ili basi watu waweze kutembelea. Na kuanzishwa kwa kituo hichi si tu kwamba kitasaidia kuhifadhi mazuri haya tuliyoyafanya, lakini pia itakuwa ni fursa, kwa sababu hapo tutakuwa tunaibua utalii wa kiukombozi. Mathalani wale watu ambao ama babu zao au ndugu zao walifariki katika mapambano huku nchini au waliishi huku na kuikaa kwa amani katika nchi hii, wangependa siku moja kurudi katika nchi hii waone vitu ambavyo vinagusa maisha ya wapendwa wao. Na hiyo ndio kitu ambacho tunalenga, ili basi wakiweza kupata hiyo fursa, sisi tutakuwa tumetimiza wajibu wetu. Ya siku ya tarehe 21 ambayo itakuwa ni siku ya uanuai wa utamaduni, siku inayofuata tarehe 22 na tarehe 23 itakuwa ni kikao kazi maalumu cha maafisa utamaduni wote nchini. Kwa hiyo hiki ni kikao kikubwa ambacho kitajumuisha maafisa utamaduni toka mikoa yote, na hiki ni kikao muhimu sana ambacho kinafanyika angalau mara moja kila mwaka. Lengo kubwa la kukutanisha maafisa utamaduni ni kuweza kufanya tathmini ya maendeleo ya sekta, aidha kuona ni maeneo yapi ambayo yanaenda vizuri, lakini ni maeneo yapi ambayo yana changamoto, na ili sasa yaweze hizo changamoto kutatuliwa, kwa sababu tukizungumza maafisa utamaduni ndio mikono ya wizara iliyoko huko kwenye mikoa na wilaya, na ndio ambao wako moja kwa moja na wananchi ambao wana tamaduni zao, lakini pia huko kwenye mikoa ndiko kuna Tunu mbalimbali za kiutamaduni, urithi wa utamaduni unapatikana katika maeneo hayo. Kwa hiyo hichi ni kikao muhimu sana ambacho mbali na kuwajengea uwezo maafisa utamaduni, lakini pia ni sehemu ya kuweka msukumo zaidi ili kwenye kila eneo afisa utamaduni husika aweze kuhakikisha kwamba kuna zile rasilimali za kiutamaduni zinadumishwa, lakini pia tumesema tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba utamaduni wetu tunaufufua, tuendelee kuishi ili sasa uweze kupata msukumo zaidi. Sasa hawa ndio wawakilishi kwenye yale maeneo. Kwa hiyo tunatarajia kwa kiasi kikubwa waweze kutoa mchango katika kuhakikisha kwamba mikakati yetu ya kitaifa inafikiwa. Mathalani tunaposema kufanyika kwa matamasha mbalimbali kwenye haya maeneo, basi matamasha yaweze kufanyika, lakini pia tunapokuwa na maadhimisho ya kitaifa au kimataifa, basi katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, basi na wao waweze kufanya jambo fulani ambalo linaenzi utamaduni. Kwenye maeneo yale ambayo yana urithi wa utamaduni, vijana wanaweza wakashiriki katika shughuli za utalii wa kiutamaduni. Kwa hiyo ni fursa muhimu, lakini pia wananchi kwa ujumla wanaweza kufaidika na maendeleo ya shughuli za kiutamaduni, kwa sababu kunapokuwa na utalii, basi shughuli mbalimbali za kiutamaduni zinafanyika. Kwa hiyo wale wacheza ngoma watapata kipato, wanaoandaa vyakula vya jadi watapata kipato, wenye nyumba za asili nyumba zao zitakuja kutembelewa na wao hawataachwa hivi hivi, wanaofanya shughuli mbalimbali za uzalishaji kupitia njia za kiutamaduni na wao pia watapata fursa ya kuzitangaza shughuli hizo, lakini pia watafanya ule utamaduni uweze kuendelea kuishi.